Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, maspika wote wawili wa Seneti na wa National Assembly, mawaziri wote walio hapa, viongozi wa bunge, wabunge wenzangu, ma MCAs na wananchi, hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Kenneth Kazungu Tungule. Mimi ni mbunge wa Ganze. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya watu wa Ganze na kwa niaba yangu binafsi niseme pole sana Spika wa Seneti, pole Mheshimiwa Michael Kingi na ndugu zenu, familia yote kwa kuweza kuondokewa na mzee Kingi wa Mwarua. Mzee ni mtu alikuwa anapenda maendeleo. Mzee alikuwa ni mtu ambaye anapenda elimu sana, na hii inaonekana hasa vile ambavyo ameweza kukuza jamii yake na kuwapatia elimu inayostahili. Mzee Mwarua ni mfano wa kuiga especially katika hii jamii yetu, katika hii sehemu ya Atu. Mimi kwa niaba yangu binafsi na familia yangu nasema poleni sana. Pili, pia nataka nichukue nafasi hii niweze kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ulikuja kule Bamba, kule Ganze, ukaja ukaanzisha mradi wa stima. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba huo mradi unaendelea vizuri, na pia juzi uliweza kusaini mkataba kuhusu ile mambo ya off grid, na pia Ganze ina benefit tena. Na nimeongea na watu wa REREC jana na wakaniambia kuwa wiki ijayo watakuwa ground, wataanza kutengeneza huo mradi wa stima. Lakini kitu moja tu Mheshimiwa Rais ambacho nataka nikuombe, ndugu yangu Fikirini amekuwa hapa, ametaja ile barabara ambayo ilikuwa inawekwa lami, lakini kwa miaka 2 sasa yule mkandarasi ametoroka kule katika site. Ni barabara ambayo unaijua vizuri, tumekuwa tukikwambia kila wakati, kila nafasi tunayopata na wewe tunakwambia ile barabara imetoka pale Bamba ikafika mpaka pale Ganze, ikafika Kakanjuni, ikatokea na pale Pwani University. Hiyo barabara ni muhimu sana Mheshimiwa Rais kwa uchumi wa Ganze na Kilifi nzima kwa ujumla. Tunaomba sana ikiwezekana, Mheshimiwa Rais, ufanye mambo ili ile mkandarasi aweze kurudi na ile barabara iweze kutengenezwa. Ukifanyia hayo Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie kwamba Ganze yote na Kilifi yote kwa ujumla haitakuwa na shida na wewe, na usiwe na wasiwasi.Kura zako za 2027 ziko intact upande ule wetu. Asante sana Mheshimiwa Rais, na Mungu akubariki na familia mzidi kufarajika. Asanteni sana.